A good news kwa 2021. Ikumbukwe kuwa Harmonize akiwa nje ya nchi, ambapo alikuwa nchini Ghana siku ya Januari tarehe 2, 2021, alitangaza kutafuta mwimbaji wa kike ili amshirikishe kwenye ngoma yake, na baada ya mapendekezo ya watu alitangaza kumtafuta mwimbaji wa nyimbo za cover aitwaye Abela na alifanikiwa kumpata. Baada ya kukutana naye jana ofisi ya Konde Gang, Anjella alikuja na mzazi wake na hapo ndipo waliponana uso kwa uso na Harmonize. Kila mmoja alipata nafasi ya kuongea na baada ya hapo Harmonize alimuomba Anjella aimbe angalau nyimbo mbili cover ambazo aliimba na alifanikiwa kuimba ngoma ya Ruby, lakini Harmonize alimuomba aimbe nyimbo yote ya Nandy na alifanya hivyo. Kwenye Nijuze tunakujuza kitu kaa hiyo hapo. Lakini pia rapa Rosa Ree amefunguka kuwa kitu ambacho kitamfanya gombane na mpenzi wake ni kuwa na mazoea na wanawake. Akizungumza na Mikito Nusunusu, Rosa Ree amesema hakuna mwanamke ambaye anapenda mpenzi wake awe karibu na wanawake. Sipendi wala sitaki kuona mpenzi wangu akiwa karibu na wanawake, labda iwe kikazi tu na si vinginevyo, kwa sababu wanawake huwa wana tabia chafu na kutaka faida kwa wanaume za watu. Kwa hiyo mimi sipendi mwanaume wangu awe karibu na wanawake kabisa, tutagombana, alisema Rosa Ree. Wakati Harmonize akiwa bize na mwanadada Anjella, Hamisi wa BSS, msanii aliyejipatia umaarufu kupitia mashindano ya kusaka vipaji Bongo, ameonekana kumwaga machozi kwa bosi wa lebo ya Konde Gang Harmonize, huku akitaka msaada kutoka kwa msanii huyo. Hamisi BSS amefika mbali zaidi kwa kusema kama msanii huyo amemkosea basi anaomba msamehe, kwani mwanzo alionyesha nia ya kutaka kumsapoti wakati alipokuwa kwenye mashindano. Ningeomba sana anisaidie. Ujue mpaka mtu anafikia hatua ya kulia kwa ajili ya kuomba msaada sio poa. Anisaidie kwa chochote kile, hata kwa nyimbo moja tu au video moja tu, kwa sababu anajuana na watu wengi. Alivyosemaga kwamba atanisaidia na kunisaini, nilidhani nimeshatoboa, au kama nimemkosea naomba nisamehe, ameeleza Hamisi. Kwenye Nijuze ni hayo tu. Taarifa.com ndio sehemu pekee ambapo unapata habari. Your boy Jamie Lamax, usisahau kunifollow Instagram, natumia Jamie Lamax.